Tunataka biashara ya bajaji na bodaboda iheshimike. Tunataka wananchi wetu wanapokodi bajaji au bodaboda wanakwenda wakiwa na uhakika wa usalama wa zaidi ya 100%. Kiwe ni chombo ambacho kina uhakika wa usalama. Stendi yetu ya Singida inaongoza kwa usalama nchi nzima. Kwa nini biashara yetu ya bajaji na bodaboda isiwe katika hali hiyo? Kama tumeweza stendi, kwa nini sisi tushindwe? Si sisi wenyewe. Leo abiria amesahau mzigo wake kwenye bajaji. Sawa? Awe na hakika kukuta. Nataka tufikie huko. Na ili kufikia huko lazima tufahamiane. Ndio maana ya umoja huu. Itafika wakati mtu anakuja kuingia kwenye umoja wetu, tunamuuliza mara mbili mbili. Tukiridhika tunamuingiza kwenye wanachama. Takwimu tulizonazo, tuna bajaji na bodaboda zaidi ya 3,000. Leo tunazungumzia wanachama 500. Ni mwanzo mzuri, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya ili kusudi tufike 3,000. Sasa mimi naomba niagize hapa. Natoa wiki mbili. Baada ya wiki mbili hakuna mtu kuruhusiwa kupaki kituo chochote cha bodaboda au bajaji kama sio mwanachama. Tumeelewana? Hatuwezi kuwa na wahuni tu wanafanya hii biashara. Bahati nzuri kwa sasa hatuna masharti ya mtu kujiunga. Ni mradi tunakujua na unapaki pale. Kwa hiyo hata kama mtu ni mkongwe anapaki pale, wiki mbili zimepita hajajiunga, anaondoka.
Sisi LATRA tumewakasimisha wenzetu wa halmashauri ya miji, vijiji, wilaya kuhusiana na kutoa hizi leseni za pikipiki za magurudumu mawili na matatu kwa majina kama ni bajaji inatambulika ama bodaboda. Kuhusiana na kutoa hiyo barua itajenga usalama katika mkoa wetu. Kwa hiyo sisi tumeliafiki na tutaendelea kuzisajili kwa utaratibu, na wenzetu halmashauri ndio wenye maeneo. Kwa hiyo watapokuwa mtu kajieleza kwamba yuko maegesho kijiwe fulani, ni rahisi wao kujua kwa sababu wao ndio wanahusiana na maegesho. Kwa hiyo watatumia hizo barua kutoa hizo leseni za usafirishaji wa pikipiki za magurudumu mawili na matatu maarufu kama bodaboda na bajaji. Wito wangu ni kwa madereva wa bodaboda na bajaji tujitahidi kukata hizi leseni kwa sababu kwanza ada yake ni ndogo ukilinganisha na mwaka mzima, lakini hii pia kuepusha usumbufu na pia serikali imeona kama ni ajira kwa vijana wetu, na ndio maana ikakasimishwa rasmi au ikarasimishwa rasmi kama ni ajira.
Mimi namshukuru mkuu wa wilaya kwa mambo ambayo ametueleza pale. Swala hili la kufahamiana ni la muhimu sana, kwa sababu kwanza swala la kufahamiana linaondoa ile hali ya yale mambo ya uporaji, mambo ya uporaji, kwa sababu mkishafahamiana unajua huyu ni fulani kaondoka na fulani, huyu ni fulani kaondoka na fulani. Hata kama yule aliyeondoka naye amepata shida kule, akirudi pale tunajua kwamba huyu aliondoka na fulani.
Kwa kweli kero sana ni kuhusu na jamaa zetu wa TARURA. TARURA wamekuwa ni changamoto sana katika mkoa wetu hapa wa Singida, labda kitaifa, lakini mimi ninavyoona kimkoa hapa, TARURA wanatusumbua, wanatushika kwenye parking, unanyang'anywa ufunguo wa bajaji, alafu anakuambia twende ofisini. Mnafika njiani anakuambia niachie 10,000 au niachie 5,000. Parking ni chache za kupakilia abiria, kwa sababu unaweza kukuta Singida hapa parking zipo, yani hata 10 haiwezi kufika.
Mpaka sasa tuna wanachama wengi wasiokuwa na leseni. Hiyo ndio changamoto yetu kubwa, na hasa tumeshatengeneza mfumo wa kulipia ule mfumo walipie kidogo kidogo kwa ajili ya leseni. Tumeomba mikopo ya vyombo na sasa tunafanikiwa, na kauli ya mkuu wa wilaya na ametoa hapa, tumesikia kuwa atapeleka ili jambo na atawahimiza ili tupate vile vyombo. Kwa hiyo nawaomba wanachama wangu wajitahidi sana kujiunga na chama hiki kwa sababu kitakuwa kwa manufaa zaidi mbele yetu.